Soka la kinadada nchini bado linayumba yumba kutokana na tamaduni za kale zilizomnyima huria mtoto wa kike viwanjani na pandashuka zinazoendelea kati ya serikali na shirikisho la soka duniani FIFA. Hatua ya timu ya taifa ya wanawake nchini Harambee Starlets kutoshiriki kwenye michuano ya kombe la Afrika kwa wanawake AWCON limeonekana kuwa pigo kubwa kwa soka la kinadada nchini.
Ningeomba sana Federation pamoja na serikali pamoja na FIFA wakuwe pamoja, waongee, wajue kwamba hii jambo itasuluhishwa, kwa sababu saa hizi tumepeleka kina Mwanalima ambao pia ametoka tu kwa hii timu yetu ya Mombasa Olympic. Tunataka tupeleke Mwanalima wengine, lakini kama bila saa hizi kama hiyo ban bado iko, wao watavunjika moyo na watarudi kuingilia mambo ya drugs hapa, maana watavunjika, watakosa tumaini ya kucheza mpira tena.
Akiongea kwenye fainali za Shahbal Super Cup zilizofanyika kwenye uga wa Mbaraki, mkufunzi wa Mombasa Olympics Joseph Olo amepinga vikali vitendo vya kibaguzi dhidi ya mtoto wa kike na kuwataka wafadhili kusimamia timu za wanawake.
Mpaka saa hizi kuna watu bado wanabagua wanawake, wanaona kama ni wanawake sio binadamu. Wanawake ni binadamu. Na madamu kwamba walianza kucheza mpira kama imechelewa, haimaanishi kwamba sasa hao wako weak. They are good. Na kila ambao tunajua kwamba sisi hapa Kenya kwanza wanawake watafika World Cup mbele ya wanaume kwa sababu wana improve kila siku. Udhamini inakuwa ni shida kwa sababu watu bado hawajaamini kwamba wanaona kwamba nipeleke pesa yangu kwa wanawake. Kitu ambayo itakana tu hizo zilipita na wakati. Saa hizi mwanamke ni kama mwana. Ukiangalia nchi za nje kule unakuta kama Amerika saa hizi wanasema kwamba kila timu ya wanaume wanapata ndio timu ya wasichana pia wanapata the same portion.
Aidha, nyota wa klabu hiyo Jeranda Akinyi ameiomba serikali izame mashinani ili kunasa vipaji.
Sisi kama madem, hata kwa hii tournament, it's the lack of encouragement. Tuna lack hiyo motivation and I wish mtu kama Shahbal angekuja mashinani aone talent. Mtu kama mimi, I am a good example. Not to mention the likes of Mwanalima Adams. Hao ni watu wenye wamepitia where we are currently, and for them to be where they are, hizi ndo experiences zenye wao pia wamepitia. So for me, I will make a call to the current running governor or competitor akuje mashinani ashughulikie pia madem, because sisi pia tuko na challenges. Unlike the boys, what they can do, I believe we can do better.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.